Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nitoe neno moja kwa Wazanzibari. Nasikia Wazanzibari wanalalamika sana, maisha magumu, kila tunachokipanda hakivuniki vizuri. Kweli suluhisho ni moja tu, moja tu, ni suluhisho ni moja tu basi, hakuna chengine. Kwanza nikupate kujua, nikupate kukwambia kwamba kuna maskini ambaye anaridhika na hali yake na kuna maskini ambaye haridhiki na hali yake na kuna tajiri pia ambaye haridhiki na hali yake. Bora nani? Bora yule maskini ambaye anaridhika na hali yake, anachokipata alhamdulillah rabbil alamin, huyo ni bora bora. Sisi kusema la ukweli tuna mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, yule atakayepuzia ukumbusho wangu tutawapa maisha yenye dhiki na tutawafufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni vipofu. Tunapoa ni mtihani hapa. Kusema la ukweli, nchi yetu bado haina maendeleo vizuri, lakini maasi tunayofanya tunashinda wao wanaendelea. Subhanallah, asilimia 99 nilikuwa nasikia mimi, asilimia 99.9 Wazanzibari ni Waislamu. Je, huu Waislamu ni kuamini tu na si kufanyia kazi? Mtu hasali, hafungi, hafanyi hija, kama ana uwezo hafanyi hija, hatoi zaka, arkani zote hazifanyi kazi, isipokuwa yeye anaamini tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo basi. Na kweli kwa kweli wewe unaamini hasa kama Allah subhanahu wa ta'ala yupo, kwa nini usifanyie kazi ambayo amekuamrisha? Na ushajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake. Je, umeshajiandaa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala huko? Tusilalamike maisha magumu, tusilalamike pesa ngumu. La, suluhisho ni moja tu, kuachana na mambo ya machafu tunayofanya. Zanzibar tunaongoza kwa mambo machafu sasa hivi, vitendo vya kaumu Luti, zinaa kama zote tunazifanya, tunashadidia tena dhambi, tunashadidia matusi. Matusi ni kama neno la kawaida tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr, kumtukana muislamu mwenzako ni ufasiq, na inna Allaha la yuhibbu alfasiqin, Allah hapendi mafasiq. Pia na nyingine anasema wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, wala msiwe kama wale ambao mzisahau nafsi zao na Mwenyezi Mungu pia kawasahau, hao ndio mafasiq. Kwa hiyo wewe ni fasik, jirekebishe kwa ufasiki wako. Waislamu sasa hivi wa Zanzibar tumekuwa hatuna tofauti na Makristo, tumekuwa hatuna tofauti kabisa, kwamba kafiri yeye haamini tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, wewe unaamini tu kwamba Allah yupo, ndio tofauti wetu huu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, katika aya zote zimekuja hivyo kwamba atakayeamini na atakayefanyia kazi, alafu tena hapo ndo unakuja ujira mzuri mwema mbele, ima kwamba wataishi milele peponi au watakuwa na ujira mzuri, lakini watakaoamini na watakaofanyia kazi yale ambao wameamini. Sijui utakushanielewa. Kwa hiyo tusilalamike kwa chochote sisi. Man aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mimi siwezi peke yangu nikachukua umma wote nikauongoa, eti nikauongoa mimi nikawa sababu ya kuongoa, maana si ninaongoa, Allah peke yake ndo anaongoa, ikawa ndo sababu ya kuongoa. La, bali hata nyinyi sababu ya kuongoa, kwa sababu nyinyi mnaona uovu mnakaa kimya, mnaona watu wanatukana mnacheka, hata kuwa na kule kuumia hamuumii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vipi? Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani, yule atakayeuona uovu wote unafanyika basi auondoe kwa mkono wake, kwa mkono kwa anaweza, ikiwa hawezi japo kwa ulimi, japo kwa ulimi, na ikiwa hawezi japo kwa moyo tuachukie, japo kwa moyoni tuachukie. Na lakini hiyo kuchukia kwa moyoni, hiyo kuchukia kwa moyoni basi ni udhaifu wa imani. Basi mtu atakuchukia moyoni achukie sasa hivi. Wewe kama kweli sasa una imani ya kweli, ondoa kwa mkono. Ikiwa huwezi japo kwa mdomo, ongea, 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 ongea. Ikija baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haiji kwa mmoja kwa wale wanafanya maasi, bali inakuja kwa sote, kwa sote. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuna neema nyingi lakini tunazipuuzia. Man aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Sasa hivi tujiandae, kama tutabaki na uovu huu huu, tujiandae tu kwamba sisi ni watu wa kufuliwa vipofu. Wal iyadhu billah.